Hawajafungiwa, na kwa sababu hiyo usikimbilie kwamba basi kwa sababu umeamini porini kuna simba basi utamkuta simba pale. Jaribu kusoma, elewa tabia za simba, ni muda gani unaweza ukapata uweze kupata hiyo picha au hiyo shot kali ya simba kama kina Fahad, au ni kitu gani unataka uweze kukipata wala uonekane kwamba wewe kama content creator ulionekana wakati simba akiwa nyuma anatembea kama ile ya Moshi, si ndio? Lakini all in all, kikubwa ni kufahamu behavior ya wanyama kabla hujaamua kwenda kuchukua content eneo hilo. Sawa? Asante sana.
Asante sana Madam Paulina. Sasa guys, cha kwanza tulikuwa tunajifunza kutengeneza high impact travel content. Sasa twende kwenye mpunga. Naanza na Bwana Fahad. Fahad, umefanya kazi na brand kubwa kama Puma Energies, a lot of lodges. Kuna swala la pitch. Unamuapproach vipi huyu ukamwambia aisee, hebu nipe hela mimi nitakuletea wateja?
Nashukuru John. Kama ulivyosema, hii segment yetu sisi ni impact. Unapotengeneza maudhui au kabla hujatengeneza maudhui, kama Magreth alivyosema, lazima you plan the content ahead of time. Sasa unafika vipi kabla hujamuapproach mteja ukaweza kumhakikishia kwamba mimi hicho ninachoenda kukifanya ama ninachokifanya siku zote kina impact katika jamii? Kwa mfano umezungumzia mteja ambaye niliwahi kuwa naye wa Puma Energies ama properties tofauti ama makampuni ama mashirika ya uhifadhi, maana hata mashirika ya uhifadhi nayo yanatoa pesa, hata serikali nayo inatoa pesa, si ndio? Hivyo basi ukionyesha impact kwamba mimi nitafanya content fulani kwa audience fulani kwa muda fulani na kwa namna gani, na hii content itakavyoitengeneza itaenda kuimpact jamii, then kile kitu ukatengeneza solution. Siku zote don't think about you, kwa sababu if you're creating content to please yourself as a creator, then kuna missing gap hapo. Na ukipia uka create content kwa ajili ya kupata makofi mengi ya audience ama likes ama vimotomoto tunasema kwenye Instagram, then unakuwa unakosea. Lakini ukicreate content kwa yule consumer wako wa mwisho, yani yule mtumiaji, je, huyu atakayeona, atakaye like, atakaye share, hii content inaenda kumsaidia vipi? Hivyo basi ukiwa na hiyo, ukilijibu hilo swali, then it's very easy for you to work with a lot of brands. Hivyo basi, for instance, tuchukulie mfano, just give me a random guess of any company. Let's say Miracle, okay, the kampuni ambayo inashughulika labda na balloon. Unapo apply, you obviously have to create a pitch deck. Pitch deck ni kitu gani? Pitch deck ni mfumo wa proposal ambayo unakuelezea wewe ni nani, so you also have to have a portfolio as an artist. Watu wengi tunatuma CV tukiwa tunaenda kuapply kazi labda za mataasisi fulani, si ndio? Lakini as an artist you need a portfolio. So how do you create your portfolio? You either create your portfolio online, unaweza ukawa na website, unaweza ukawa na Instagram platform, ama social media platforms ambazo mteja wako ama mtu ambaye unamtarget akitaka kuona kazi zako, akitaka kujua wewe kiundani, akitembelea ile personal page yako ataona huyu, je, ana align na brand yangu, je, ninaweza kufanya naye kazi? Kwa hivyo wewe kutengeneza and then kuwa na portfolio iliyokuwa very strong is a very important thing. Cha pili, uwe na pitch deck ambayo inaonyesha results, wanasema KPI, si ndio? So una website nzuri, una social media nzuri, na bear in mind social media yako it has to communicate a certain message. Kama wewe ni muhifadhi ama wewe ni msanii wa mziki ama wewe labda ni mtengeneza maudhui ya kupenda na kuprotect wanyama, basi nikiingia kwenye page yako tena nisikute labda, I'm sorry to say this, udaku, si ndio? It has to go with the specific content ama target ya audience ambao unauhitaji. Inakuwa ni very easy kwa yule ambao unategemea kupata kazi kwake ama kupata mtonyo kwake kuweza kuona okay, directly nikiingia page yake, nikiscroll picha ya kwanza, ya pili, ya tatu, maximum ya tano, najua huyu mtu anafanya naye kazi ama sifanyi naye kazi, kwa sababu anasema yeye ni travel content creator. Je, huku kuna travel?
Si ndio, eh? So akikuta kweli travel, anaona okay, this is the right person, ataangalia okay, picha zina quality, message zake ana deliver vipi na vitu kama hivyo. So make a very strong portfolio ambayo itakuweza kukurahisishia wewe kuweza ku propose all this to information to your client. Lakini swala la pili ni kuweza ku approach wateja. Hawatufati sisi guys. Wewe lazima ufanye research yako, utoke uende kwa wateja. The same way wewe ni salesperson. The only problem about content creators, sisi ni kama ni entrepreneurs, ni digitalpreneurs. So usikae ukabweteka ukasema kwamba kwa sababu nina content kali labda kampuni fulani itanifata. Hapana, kampuni haikufati. Everyone has ego, lakini wewe as an artist, haswa sisi vijana, tukiweka ego zetu pembeni tukasema maybe if I make moves I will see results. Lakini ukisema ukae na wale masponyo, masponsors nao watakaa watasubiria mtu ambaye ana njaa kali kwenda kuwa approach wao na kufanya nao kazi. So I feel like very easy is create a very strong portfolio, but go out there, market yourself. Social media ama digital itself is not enough. Sometimes watu wanatamani kutuona, watu wanatamani kuongea na sisi, akuulize maswali papo kwa papo, utarespond vipi? So if you're not facing your clients, if you're not facing your sponsors, then it becomes very difficult kwa wao kujua, je, huyu mtu ni wa aina gani, kwa sababu social media inadanganya sana. Unaweza ukaona kuna watu wengi wanahisi, ah, nikikuona kwenye social media nahisi ni mrefu sana, but kumbe ni mwili tu wa kawaida, si ndio? So it goes far beyond that. So kama unataka kufanya kazi na hotels, go to that hotel. Kama unataka kufanya na kazi za shirika labda za travel, kwa mfano TTB ama TANAPA, huwezi ukasema unaenda kufanya kazi na TANAPA hujawahi hata kufika hifadhi moja. Lakini ukienda hifadhini ukatengeneza maudhui, ukadeliver yale maudhui kwenye mtandao wako, wakija sasa ukawaambia, "Listen guys, nilienda Arusha National Park, nilienda Mikumi, nilienda Selous, and this is what I created out of my own budget, na hii content yangu imekuwa na impact kadha wa kadha wa kadha," then it becomes very easy for them to trust you. Lakini ukienda na idea, idea itself is never enough. So I would like to encourage you guys, toka, create, and then go face your sponsors. Asante.
Hello. Shukran sana Bwana Fahad. Aya, twende kwa Madam Magreth. Magreth, tu kwenye upande wa na hotels, Airbnb. Wewe ulishinda tuzo ya award winning journalist, saizi umekuja kwenye content. Kuapproach hawa watu na kutaka kufanya nao kazi, tofauti ikoje between the two na kipi tunaweza tukajifunza?
Asante sana. As we all know, the world is going digital. That's why we're all here. And I think ni sababu mojawapo ambayo imenifanya nitoke kwenye traditional journalism kuja kwenye content creation. Ku approach hawa wateja ambao ni hotels, Airbnbs, tour companies ni kitu rahisi sana, lakini kitu ambacho naweza kusema kwamba kimenisaidia mimi kuendelea kupata wateja ni kuwa professional. Tukae kitaalamu. Fahad ameongea kuhusu kuwa na niche, lazima ujue unafanya nini na kitu unachokifanya uwe una post na unaendelea kufanya hicho hicho consistently ili usi communicate a different message to your audience. Lakini in terms of professionalism, ameongelea kuhusu kuandika pitch deck, lakini mimi nitaongelea vitu vingine vichache. Kuwa on time. Umeitwa meeting, hakikisha umefika on time. Just like any other profession, content creators inabidi tuwe kitaalamu. Kwamba kama daktari alisema kwamba ufike saa 5, utafika saa 5, right? Lakini pia client wako akikwambia ufike saa 5 kamili, hakikisha unafika kwa wakati. Watu wengi tunaofanya nao kazi kwenye utalii ni watu kutoka mataifa ya nje, na mnajua jinsi ambavyo wako on time. That's one. Two, you need to know how to write stuff, kwa sababu ukiwa unaanza content creation ya masuala ya utalii na unapata wateja, lazima ujue kuandika vitu kama invoice, kwa sababu hauna hela ya kumlipa mhasibu wa kukuandikia au kukufanyia hizo kazi. Kwa hiyo vitu vingi utakuwa unavifanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi message yangu kwenu, Kitaalam.
Hello? Okay. Thank you very much, Magreth. Twende kwa madam sasa. Madam Paulina, mi nataka nikupeleke on an international level. Juzi tulikuona ulikuwa Germany, mmeenda kutangaza nchi yetu na vivutio vyetu. Sasa nataka wewe unawezaje kuconvince our international travel agents na companies kuja kufanya kazi na sisi hapa Tanzania? Karibu.
Asante sana. Yani unajua tunavyoongelea dunia kwenda digital, hivyo iko hivyo mpaka inapokuja kwenye utangazaji wa utalii. So sisi kama bodi ya utalii tunatangaza kwa na moja kati ya jinsi ambavyo tunatangaza ni kwenda katika trade fairs, na ile ITB ni moja kati ya trade fairs za utalii ambazo ni maarufu sana au ni kubwa, yani ambazo kwenye utalii yani au wadau wote wa utalii wanategemea pale kwenda kukutana na agents, na vivyo hivyo agents wanafahamu kwamba nitakapokuja katika maonyesho haya likely nitakutana na mdau ambaye nitaweza kufanya naye kazi kutoka nchi fulani. Na sisi kama Tanzania tunapokuja kwenye utajiri wa Tanzania tuna ile ya kusema tunavyo, tunavyo, watakuja ya, lakini lazima tutangaze. Lakini kitu cha muhimu sana sasa ukihusisha na audience tulionayo siku ya leo, lens zinaongea kwa ukubwa sana, au content creators wanafanya kazi kubwa sana, na kwa sababu wadau wengi wanataka kuangalia kupitia mitandao ya kijamii au kupitia utomaso, we all know mtu anapenda kuona zaidi. So sisi kule njia kubwa ambayo tunatumia kwanza ni kueleza kuhusu vivutio tulivyonavyo kama nchi, yamkini hawajaviona, yamkini ndo wanasikia kwa mara ya kwanza, au kuna walioona kupitia Royal Tour, lakini sio vyote vilikuwa mle ndani, kwa sababu Tanzania is huge na ina vitu vingi sana vinavyovutia. So lazima uweze kumconvince mteja kwamba Tanzania ni nzuri, ina A, B, C, D. Mimi nina tabia moja ya kusema it's the all African experience in one destination, kwamba unapokuja Tanzania ukitaka history, ukitaka wildlife, ukitaka national parks, ukitaka forests, ukitaka mountains, cultures, food, yani Tanzania has it all. Ziwa, beaches, yani tunakaribia kila kitu ambacho kipo kwenye nchi za wenzetu ndani ya Tanzania. Lakini sasa content creators wana nafasi yao, kwa sababu mimi I cannot be everywhere, si ndio? Lakini kuna mtu ambaye ana jicho la jinsi ya kuitengeneza au kupata picha aina fulani. Tunao hao wanajiita African Sisters, si ndio? Tunao kina Magreth, tunao kina Fahad ambao wana aina fulani ya kutengeneza content. Hatujaishia hapo, kuna watu ambao wanatengeneza specific contents labda za beach kukufanya wewe uweze kuvutia. So utaongea na mgeni, utamconvince, utamwambia mgeni kuna hiki na kile na kile, lakini mgeni huwa haridhiki kama hajaona. So katika tunapokuwa tunaenda kwenye hizi trade fairs, tunakuwa na screen, tunakuwa na QR codes ambazo zinakuwa ukiscan unaweza kuona uzuri wa Tanzania katika videos ambazo either zimefanywa na taasisi au wadau kama content creators. Na sisi kama bodi ya utalii tunapenda sana kufanya kazi na wadau kwa sababu tunaamini wana audience ambayo tunatamani sana kuifikia, na nguvu wanayoitumia kutangaza utalii ni kubwa na inaendelea kutuweka Tanzania kwenye position nzuri. So sisi kule tuna convince kwa kutoa maelezo, lakini pia tunaonesha videos. Na ndio maana siku zote tunajitahidi kuencourage kwamba yule anayetengeneza content, kuanzia jinsi anavyotengeneza content, aangalie nidhamu ya utengenezaji wake wa content, iliyo content kesho na kesho kutwa iweze kwenda international, kwamba nina uwezo wa kusimama kwa kujiamini nikieleza kuhusu Tanzania na nikionyesha kwenye screen kwamba we have influencers. Kama kuna influencers kutoka nchi nyingine na anataka kuja Tanzania, either ni wa mziki au ni wa travel au ni wa aina yoyote, atakapokuja Tanzania can either work na Magreth Geddy au unaweza ukafanya kazi na Fahad, unaweza ukafanya kazi na Ose and so many more. Lakini all that itatokana na aina ya content ambayo wadau watakuwa wameitengeneza. So it is very important sisi kushirikiana kwa sababu tunatumia nguvu kubwa, lakini hiyo nguvu ina support kutoka kwa wadau na content kutoka kwa wadau. Asante.
Asante sana madam.
Sasa guys, to recap, tumeangalia sehemu ya kwanza namna ya kutengeneza content. Sehemu ya pili tukawa tunaangalia how to get a client na namna gani ya kuingiza hiyo pesa. Sasa sehemu ya tatu tunaenda kwenye ROI, kwamba return on investment. Huyu mteja amefurahi kwa ile kazi uliyofanya. Naomba tuanze na Bwana Fahad. Juzi tulikuona ulikuwa Tarangire, before that you had a masterclass. Hao walikuwa ni wateja wako unawafundisha kazi. How do you measure success, kwamba vijana kweli wameelewa na vitu kama hivyo na mteja amefurahi? How do you measure success?
Asante sana. Kwa haraka haraka, the way mimi nimepitia kwenye industry ya digital tangu namaliza kusoma A levels, nilianza kufanya kazi katika digital agencies, na hakukuwa na kitu kigumu sana wakati tuko kwenye digital agency kama kumhakikishia mteja kwamba whatever you're doing on social media, kwa mfano you're working with a brand like this water bottle here, and kwamba kwa sababu tutapigwa picha nyingi hapa na wao wamesponsor haya maji, basi kesho sales zao zita increase. Social media is for creating awareness. Awareness is the return of investment for your clients. And if you promise that, unajitoa kwenye mzigo mkubwa ambao kwa namna moja au nyingine hautokulalia wewe at the end of the day. So hata wewe ambaye unaenda kuingia katika makubaliano, mhakikishie mteja that digital platforms is not, it is an online shop, but what I'm selling to my audience is awareness and credibility of your brand. Kwamba wateja, kwa mfano mimi nafanya creation cha kwanza, nafanya influencing, nafanya consultation na nafanya teaching. Sasa kwa mfano creation, nikicreate content, nikakupigia picha za hoteli yako, nikapiga picha za taasisi yako ama filming ya taasisi yako, then return of investment is the content material. You pay me, I walk away. Si ndio? Eh? Cha pili, influencing. Influencing sasa hapa ndo tunaenda ku create credibility ya mteja. Sasa nafanya kazi na taasisi, let's say kama Tanzania Tourism Board. Tanzania Tourism Board is trying to push Southern Circuit, zile hifadhi zetu za kusini. Sasa mimi kama influencer ninaingia vipi katika huo mtanange? Basically I will create content and I will tell my audience ya watu 100,000, watu 20,000, however your audience is. Wale audience yako ambavyo unavyo communicate, unajaribu kucommunicate kwamba kuna uwepo wa hizi hifadhi sehemu fulani bin fulani. Okay? So return of investment to Tanzania Tourism Board is the awareness to the audience of Fahad ambao yenyewe walikuwa hawajui kwamba kuna hifadhi inaitwa Nyerere labda, si ndio? Ama hifadhi inaitwa Udzungwa. So now because we've partnered up with this influencer, audience yake plus audience yetu, kwa sababu siku hizi kuna kitu kwenye social media watu wana collaborate, kwa hiyo hata audience yetu labda walikuwa hawafahamu nao wanafahamu. Lakini kitu kingine kupitia influencing ambacho ukiachana na awareness is credibility, si ndio? Tunafahamu kwa mfano amekuja let's say mcheza mpira mkubwa ambao tuna celebrate sana kwenye mitandao ya kijamii wakija celebrities katika nchi yetu. Now wale celebrities kwa namna moja au nyingine wanaweza wakaja kupitia taasisi ama wakaja wao tu. Now how is the return of investment kwa dunia sasa? Ndio maana tunasema influencing is quite a big deal. Na kama wewe una sauti, una kipawa, una confidence ya kuweza kusimama mbele za watu na kuzungumza na ukajirekodi, then this is the right time for you. Now anapokuja let's say a big celebrity, whoever it is, tunaweza tukatumia mfano labda kwa watu waliokuwa humu ndani, labda Dogo Janja amepelekwa Ngorongoro Conservation Area, si ndio? Sasa kuna watu ambao wanamfollow Dogo Janja, wanaamini kwamba kufanya utalii sio wa kibongo bongo. Yaani wabongo sisi hatupaswi kufanya utalii, labda sisi wabongo twende tukaone magorofa Dubai, China, Uingereza na vitu kama hivyo. Lakini ukiona your local person ambaye unamkubali, unamwamini na unaona okay, kama Dogo Janja ameenda na ni Wangarenaro, mimi wa Majengo kwa nini nisiende? So credibility now there unaimove, umewacreatia awareness, Umecreate awareness of the existence of these parks.
Wengine.
Nao cha pili unachoenda kutransform ni mindset ya Watanzania ama ya watu ambao wana follow hao influencers kwenda from awareness to now kwamba inawezekana. So that is another impact ambao your clientele anaweza akanufaika nacho. Lakini tusisahau kwamba kwa mfano sasa umezungumzia juzi nilikuwa Tarangire nafundisha vijana kuhusu content creation. Katika vitu ambavyo tunajivunia sana haswa kwa sisi watu tuliokuwa katika masuala ya kidijitali, sisi ndo tulikuwa wa mwanzo ama tuseme tumeingia kwenye industry ambayo haikuwa yetu ama ilikuwa bado empty. So hatukuwa tuna mentorship kihivyo, yani wakati sisi tunaanza hakukuwa kuna hizi platform kwamba eti na sisi tunaweza tukaenda tukahudhuria na sisi tukapata madini. So it's a very proudful moment kwenu nyinyi kuja hata kwamba kuishukuru tu serikali kwamba inaandaa platform kama hii muweze mkaja mkajifunza for free, si ndio?
Ni kweli, tupige makofi guys. Shukran sana Fahad. Muda unatukimbia kidogo, naomba tulihamishe hili swali tuende kwa Magreth. Sasa Magreth, wewe umeenda nchi za Afrika, Ghana, South Africa, kote huko. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwa our content creators wenzetu wa nchi zingine ambacho na wenzetu hapa wanaweza wakajifunza?
I think it's safe for me to call myself a Pan-African content creator right now. Kama alivyosema John, sasa hivi nafanya not only content na Tanzania, nashirikiana na bodi za utalii na makampuni mbalimbali ya Afrika. Afrika na nchi 54. That means 54 chances for all of us. Unatakiwa utoke uangalie kama kuna conferences ziko zinafanyika sehemu tofauti tofauti, ili uweze kukutana na watu mbalimbali na kuangalia namna ambavyo unaweza kuforge connections ili uweze kufanya kazi na hizo nchi tofauti tofauti. Kuna kitu kinaitwa intra-Africa travel. Nani anajua concept ya intra-Africa travel? Okay. So intra-Africa travel ni usafiri wa ndani ya bara la Afrika. Yaani wewe kutoka hapa kwenda South Africa umefanya intra-Africa travel. Umetoka South Africa, ametoka South Africa amekuja Tanzania, amefanya intra-Africa travel. Na ndio kitu ambacho sasa hivi na influence zaidi, kwa sababu najua kuna a lot of Tanzanians ambao wana hiyo purchasing power, wana uwezo wa kusafiri, lakini kuliko atoke hapa aende hata hapo Serengeti, anaona bora aende Dubai. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine ya sisi content creator kuangalia namna ambavyo tunaweza kushirikiana na nchi mbalimbali au na bodi za utalii za nchi mbalimbali kupromote intra-Africa travel. And of course hapo katikati kunakuwa kuna mpunga. Kuna group ambalo mimi nimelianzisha na nimeshirikiana na wenzangu ambao pia ni content creators, mmoja anatoka South Africa, mwingine anatoka Kenya. Tunajiita the Africa Travel Sisters. And what we do, tunasafiri kwenye nchi tofauti tofauti, either tunalipwa au hatulipwi, but we promote that specific country. Now let me tell you, hulipwi, lakini when you promote, you leave that country, umeacha ile impact, they look for you. Wanakutafuta baada ya hapo. Ah, mlikuja Ghana mkafanya 1 2 3 4 5, kwa sababu content zenu zinaenda viral, then you come back and make money. So try to tap into intra-Africa travel and see how we can work together and collaborate with other creators across Africa.
Wow, thank you very much. Tumpigie makofi. Kwa hiyo hapo tumejifunza sio lazima mpunga uanze, baadaye unaweza ukaja. Madam Paulina, naomba tumalize na wewe. Juzi ulikuwa na project na Tawima na TTB, mkawa mnafundisha vijana. It was a very good initiative. Nataka wale ambao walikuwa wamekosa, ni kitu gani ambacho unakiona vijana wengi tunakirudia sana sana kwenye personal brand, tunaweza tukakirekebisha ili tuweze kufikia hizi pesa za kwenye content?
Asante sana. So nashukuru sana kwamba ulifuatilia walau. By the way, nimeona wapo baadhi ambao wako hapa. It was a privilege kwa sababu TAWIMA ni chama kikubwa sana, lakini TAWIMA hiyo ina maana inawakusanya kuanzia hawa content creators, wapiga picha, filmmakers, yani wadau wote wanaofanya swala lote la media ndani ya Tanzania inapokuja kwenye kutangaza utalii au hifadhi. Lakini kikubwa ni kutoa awareness hiyo hiyo, which is very good kwa content creators ambao wako hapa. So moja kati ya vitu ambavyo nimeona wengi vijana Anahangaika navyo ni kutokujua anatakiwa afanye nini, yani maamuzi ya kwamba mimi napenda kufanya content creation, lakini nifanye nini kwenye content? So ukiangalia vijana wengi leo anapiga picha, kesho anaimba, kesho kutwa ameamua kucheza trend, kesho kutwa kufanya hivi. Yani wanakuwa hawana uhakika wa kile ambacho either wana kifahamu au kimo ndani yao, au wanaenda tu na trend kwa sababu wamesikia kuna content creation. Oh, I'm a content creator. Who are you? Are you really a content creator? Na umebase upande gani? Niche yako ni ipi? So hiyo ni changamoto kubwa ambayo nimeiona. Vijana wengi walikuwa wakiuliza, hilo ndo swali kubwa. Lakini majibu mengi kupitia kwa wadau ambao walikuwepo na walitoa historia yao, watu kama kina Fahad, kina Hans Cosmas Ngotea, Dola Kamar na mimi mwenyewe na wengine walikuwepo. So tulichokuwa tunajaribu kuwakumbusha ni kwamba wajitafute kwanza. Ujue unachokipenda ambacho ukifanya moyo wako unaridhika ni kipi. Umefungua moyo au unafanya kwa sababu Magreth anafanya? Lakini pia unajiweka vipi unapokuwa unafanya? Wewe kama content creator, how do you present yourself? Hivi mimi nikikuona kweli nitatamani kufanya kazi na wewe? Yaani unajiwekaje? Maana usizani kwa sababu ni content creator basi uonekane tu ambavyo hatukuelewi. Unless it depends na aina ya kitu unachokifanya. Labda wewe ni comedian ambaye lazima umeamua kutengeneza niche yako kwenye kuwa jalalani, that's a different perspective. Lakini wewe unatoa ujumbe gani? Unataka aina gani ya audience? Maana issue sio tu utengeneze tu labda followers au subscribers katika YouTube. Kuna watu ambao wamefaidika kutokana na kuamka asubuhi, kuna kituko kimoja toka kifanya TikTok, lakini ametrend mpaka leo na kesho anatengeneza fedha. Are you that? Yeye alipata hicho kibali, kadondokewa na hilo zali. Are you that? So lazima ufahamu wewe kama content creator, uwezo wako uko eneo gani. Wewe ni mpiga picha, una uwezo wa kutoa story kuhusu kivutio fulani, una uwezo wa kumconvince mtu kuweza kufanya kitu fulani. Anza na kujua kwamba uwezo wako ni upi. Sauti yako ni nzuri, unaweza kufanya voice over. Yamkini wewe ni wale ambao hawawezi kuonekana kwenye screen, lakini sauti yako ina uwezo wa kuelaborate, mtu akatamani kujua kuhusu hicho unachokieleza. Jitambue. So ukishajitambua utakuwa na uwezo wa kujisimamia. Lakini pia unapokuwa katika mitandao ya kijamii unafanya nini? Followers wako ni kina nani? Ni ukweli unawafollow ambao wanakuinspire kufanya hivyo vitu? Wewe unataka kufanya kazi na bodi ya utalii, hujawafollow. How do you know opportunities zilizopo? Eh? Ay, wewe unataka kufanya kazi na Serengeti lakini hujafollow Serengeti, utajuaje opportunities zilizoko hapo? Unataka kufanya kazi na makampuni ya utalii, hujawahi hata kumpa like mmoja. So I think kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifahamu kama content creators, niche yako ni ipi? Kama ni wasanii ambao ni waimbaji, basi nenda kawasupport, wakuone basi. Lazima kuna mtu tu siku moja atashukiwa, kwa sababu the internet does not forget. Hii nilifundishwa na Mungi mwenyewe, na mimi naye ni mwanafunzi wake. Kwamba internet haisahau, lakini kulingana na unayemfollow, unayelike, unayesubscribe, unayecomment, it stays. Lakini hiyo ndio itakao kuvutia aina ya audience watakao kuja kwako. Unapokuwa Instagram unatembelea nini? So tunatakiwa sisi kama content creators au kama wadau ambao tunategemea kesho na kesho kutwa tufanye kitu kinachoeleweka na kutengeneza brand, basi anza sasa. Biography yako imeandikwa vipi katika peji yako? Umejiandikaje? Ni content creator tu afu umemaliza. Leo ukijisikia unatangaza maji, kesho kutwa unatangaza mziki, kesho kutwa uko hapa. So kitu kikubwa ambacho tulikiona ni kwamba watu hawafahamu wanatakiwa kufanya nini, wanaenda na trend ya content creator. So kwanza tujitafute, tujitambue, wewe ni mzuri sehemu gani. Mbili, jiamini kwenye hicho unachokiweza. Hakuna aliyeanza kwa kujua. Utafeli, utafeli, utakuja kusimama. Hawa wote ambao sasa hivi wapo wamesimama, walianza kwa ugumu. Sema tu bahati nzuri mitandao ilikuwa haijachachamaa. Lakini sasa hivi use that kwa sababu una mahali pa kuweza kuibia. Na kwa wale wa utalii, jaribu kuangalia wapi kuna gap. Umeona Northern kumejaa. Tukiangalia yule Msechu na Manu wamekuwa maarufu kusini kwa sababu hakukuwa na mtu chapa aliyekuwa anatangaza Katavi au Kalambo Falls. So gap liko wapi ndani ya Tanzania? Kwa nini usianze na huko kama unahisi unataka kwenda kasi? Basi tupe lile gap ambalo linakosekana ili tuweze kukufuatilia kwa ukaribu, alafu usimamie brand yako kwa uharaka.
So kikubwa ni kuangalia wapi kuna gap, vipi utadili nao, kipaji chako ni kipi, una uwezo wa kufanya nini na kusimama kama wewe kuweza kujitegemea, ili mtu atakapokuona aweze kuona kuna haja ya kuweza kufanya kazi na wewe. Yamkini umeanza kama exposure, anza natumia neno exposure. Yamkini umeanza kwa kutuonesha kama alivyokuambia Magreth. Jamani, wengi ambao wamekuja kufanya kazi na brand kubwa, taasisi au serikali, tumeanza kwa kuona kile walichokifanya. Hatukumwamini kabla hatujaona. We all know sisi wote ni matomaso. Tunataka kuona kwamba uwezo wako ukoje. Alafu baada ya hapo nitakufata, au wakati mwingine tufate, tuoneshe, tuconvince, hutapungukiwa. Tujaribu kuangalia opportunities that are available. Sasa hivi kuna Kili Fair inakuja hivi karibuni, si ndio? Kuna voting campaign zimeanza, Tanzania iko nominated. Sio issue ya nchi au serikali, wao wenyewe ndio watapiga. Wewe una uhakika gani kwamba eneo lako la kutokea liko upande gani? Probably kuna sehemu utaamua una njia yako ya kuconvince watu wavutie, I mean wapige kura Tanzania, iendelee kufahamika, wageni waje, ajira zinaongezeka. So it's not about serikali peke yake, it's not about Magreth atafanya, Fahad atafanya au fulani atafanya. Where are you putting yourself? Where are you positioning yourself? So ni muhimu sana kwa kila kijana ambaye yuko hapa, content creators walioko hapa, wanaoangalia online au wanaotufuatilia, kwanza kutambua nafasi yako, mbili ujue nguvu yako ni ipi, lakini unajiwekaje na unajipresent vipi ili mtu aweze kuamini na kutamani kufanya kazi na wewe. Trust me, ukishaaminika fedha zinamiminika, wanakutafuta, wewe ndio unachagua. Yaani kuna ile sehemu utajiona kwamba labda value yako ni milioni 3, lakini kuna mahali utasimama utasema kabla hujampa hata rate card, yeye akikuangalia anaogopa, can I pay Fahad? Hivi nitakuwa na uwezo wa kumlipa Fahad? Kumbe hela unayohitaji kwa Fahad, Fahad mwenyewe hajawahi lipwa. Lakini kwa sababu amejibrand in a certain way ambayo mtu akimuona anahisi hawezi kumlipa kutokana na kazi yake au insights alizonazo. Ukimwangalia unaona Magreth kazunguka Afrika nzima, unakaa huyu nitamlipaje? Lakini probably you can pay her, lakini kwa sababu ya yeye alivyojibrand. So one among the very important things, jamani, tujitahidi kujua niche yako ni ipi, unaweza kufanya nini, na usimwonee mtu aibu. That's your future. Wewe ndio unaijenga. Kwa tengeneza brand yako, the time is now. Go back to your profile, hakikisha unabadilisha jinsi gani biography yako umeandika, aina gani ya watu umewafollow, wana impact ipi kwako na wanasababisha watu wanaokufuata wawe wa aina gani. It all matters tunapokuja kwenye mitandao ya kijamii. Otherwise guys, tunaamini makubwa yatakuwepo baada ya mafunzo ya leo. Asante sana.
Thank you very much, Madam Paulina. Na kama guys mmejifunza hapo, tulikuwa tunafanya recap kidogo ya namna gani ya wewe kuweza kujibrand ili uattract wateja waje waweze kufanya kazi na wewe. Na madam, bado nakudai interview Safari Podcast. Una madini mengi. Fahad na Magreth washakuja. Kwa hiyo kama unataka kujifunza zaidi, pitia YouTube, Instagram, Safari Podcast, tuna post content za Kiswahili ili wewe Mswahili mwenzetu uweze kujifunza ni namna gani unaweza ukapata hizi fursa. Sasa Fahad, wakati tunafunga kwa ufupi, naomba tuongelee upande mwingine ambayo ni the future. AI. AI is coming na spidi kubwa sana. Sasa kwa the future of content creators, sana sana our photographers ambao wako hapa, una ushauri gani? How do they integrate with AI? Kwa sababu wanasema join them or you are dead. Sasa wewe unasemaje hapo mkuu?
Swali zuri sana. Katika aina za maudhui ya content, unajua kuna content ya picha, kuna content ya sauti, kuna content ya uandishi na kuna content ya filamu ama picha mjongeo. Lakini sasa hivi tunaenda tena kwenye content nyingine ambayo ndo inaenda kutransform dunia, content ya AI. Lakini humo humo ndani ya content ya AI kuna vikorombozo vingine ambavyo vitaweza kutupa watu ajira, ambayo ni tuseme sijui ni coding ama prompting. Neno prompt ama wewe unaiongelesha vipi AI iweze kukupa kile ambacho unakitarajia. Watu wengi tunatumia ChatGPT, lakini ukiangalia page ya bwana Safari Podcast hapa, John anatengeneza picha ya kumuonyesha mtu aliyekuwa safari, Anakimbizwa na simba ama yeye anamkimbiza simba, lakini kwa kupitia AI. Now juzi pia nilikuwa na kampuni moja ya Kikolombia, wamefanya matangazo yao yote ya kampuni ya magari kwa kuonyesha kwamba wanakuja Serengeti na watapokelewa vipi na wataona vitu gani kwa kutumia AI. And I was looking at that at some point, I was like, okay, this is very serious, kwamba watu wanaweza wakatengeneza kitu ukahisi ni proper film, ukajua labda hata imetengenezwa huko Serengeti, kumbe yote imetengenezwa kwa kutumia hiyo kitu tunasema prompting. Kwa hivyo basi, kwa sisi whichever content journey ambayo ama niche ambayo wewe unataka kufanya, jitahidi sana kuinvest kwenye kusoma. Dunia inapobadilika ni vyema na sisi tukabadilika. Mimi nilianza na upiga picha mnato, lakini ikatoka kwenye mnato ikaenda kwenye mjongeo when Instagram became and TikTok became a big deal, si ndio? Reels, short videos became a big deal. Kwa hiyo tukabidi tu transform, tukatoka kwenye picha tukaanza na sisi kujibanabana huko huko, tupate deals za video, tupate deals za TikTok, deals za Reels, na tukashukuru Mungu tukapata. Lakini before all that it was wewe kama ni writer, blogger, news anchor ndo ilikuwa ni big deal. Mkatoka mkaja picha, tukatoka tukaja video, sasa hizi tunatoka tunaenda AI. Lakini ukiachana na AI, kuna kitu ambacho labda naweza nikakigusia. Not everyone humu ndani ana uwezo wa kuongea mbele ya kamera, na hii ni changamoto kubwa sana kwa wengi wetu ambao tunaingia haswa kwenye kutengeneza maudhui. Now how do you tap into the opportunities versus competition? AI inaonyesha kututisha kwamba je, tutapata kazi? Lakini mi nina aibu, siwezi kukaa mbele ya watu, siwezi kukaa mbele ya kamera, but I can take a picture of mine, I can record a video of mine, na nikaichukua ile video nikaiweka kwenye AI platform and nikaicommand AI platform kutengeneza video ya mimi nikiwa naongea with confidence, nikabadilisha mavazi ambao ninao, kwa sababu watu wengi tunajitafutiaga tu failures, yani kwamba mimi sijapendeza kwa hiyo siwezi kujirekodi, mimi siwezi kuongea, siwezi kujirekodi, sina lafudhi nzuri, siwezi kujirekodi. Lakini AI can help you with all that. Kwa hiyo inafika point kwamba mimi sina studio ama geto langu sio zuri sana kuweza kujirekodi, ama pia sina vifaa vizuri, but you can record with your phone and command AI to create wanasema an avatar of yourself, kwamba wewe umejirekodi na megapixel 720, lakini ukaiambia AI, naomba tengeneza quality ya hii video ambayo ninai upload hapo kwenye hiyo platform itoke kama imeshutiwa na 4K, ionyeshe niko na wanyama nyuma yangu, lakini ionekane ni muda wa jioni. Sasa wewe sidhani kama mpaka hapo AI ilipofika na wewe ni mwanadijitali utasema kwamba eti sina uwezo wa kutengeneza maudhui. Kwa hiyo itakuwa ni uvivu wetu ndio itakachokuwa kitatufelisha. Lakini moving forward, every one of us is a content creator na tuna uwezo wa kutengeneza.
Shukran sana Bwana Fahad, tumpigie makofi kidogo. Sasa guys, ndo tunafunga funga hapa. Magreth, maswala ya pesa lazima yaje na maandishi. Wewe una structure vipi contracts kati ya wewe na mteja au lodge, hotel unayefanya naye kazi? Kwa ufupi tu ili vijana wajue, kwa sababu wanadhania labda nikimpelekea video yake ananipa hela, lakini makampuni mengine it takes weeks, a month na vitu kama hivyo. Inakuwaje kwako?
Asante John, lakini ningependa pia kuongezea kwenye AI kwa Fahad. AI tools ziko nyingi na AI tools zinatusaidia sisi kufanya kazi yetu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ukitumia AI tools instead ya kufanya kazi moja masaa 10, unaweza kuifanya maybe in 1 hour, in which inakuongezea productivity. Mimi naweza nikaedit video 10 kwa siku, lakini isingekuwa AI probably ningeishia kuedit video moja. So inakuongezea output na inakuongezea productivity. Kwa hiyo let's tap into AI tools tofauti tofauti, kama ni ChatGPT, kama ni CapCut, kama ni Canva. Kuna a lot of AI tools, tuzitafute na tuangalie namna ambavyo zinaweza kusaidia kuenhance kazi zetu. Now coming to masuala ya mpunga. Makampuni tofauti tofauti yana policies tofauti tofauti kwenye in terms of kulipa watu. Wengine wanaweza kukwambia watakulipa baada ya mwezi, Mwingine anaweza kulipa hapo hapo baada ya kumaliza kazi. Wengine wanaweza kukulipa kwa cash, wengine wanaweza kukupa check, wengine wanaweza kuwekea kwenye bank account. That's why katika vitu ambavyo nilisema mara kwanza inabidi ujue hizi vitu vya uhasibu kidogo, kwa sababu kwa sisi ambao tunaanza ni ngumu kuwa na timu ambayo inakusaidia kufanya hivi vitu. Kwa hiyo hivi vitu vyote inabidi uvielewe na uvifanye wewe mwenyewe. Kama unaandika invoice yako labda tarehe 27, kama ni mtu maybe it's a retainer anakulipa monthly, hakikisha kila tarehe 27 umeandika invoice yako kwa wakati, ili inapofika mwisho wa mwezi tusianze kusumbuana, sijui mwenye nyumba ananidai kodi whatever. Unaandika invoice yako kabla ili uweze kulipwa kwa wakati. Na kuna kazi ambayo unafanya na haulipwi. This is a harsh reality that I have to tell you. Kuna watu watakudhulumu, lakini inabidi uwe disciplined. Usiende mtandaoni ukaanza kusema kampuni fulani haikunilipa vizuri. You need to be your own PR. Yaani wewe unatakiwa uwe msemaji wa kampuni yako au kazi yako wewe mwenyewe. Na ukienda kuongea vibaya kuhusu hii kampuni, kampuni zingine zitaona na zitasema hatuwezi kufanya kazi na huyu mtu. Kwa hiyo inabidi uwe na discipline ya kutosha kwa kitu ambacho unakipost mtandaoni, either umelipwa au haujalipwa. Unajua vitu vingine unamwachia Mungu, vitu vingine kama unaweza kureport kwenye authorities kama polisi na vitu kama hivyo, you can do that. Lakini kulipwa kupo na kuto kulipwa kupo, lakini jinsi ambavyo utajicarry ndio itakufanya uendelee kupata kazi zaidi na kulipwa zaidi na kufanikiwa.
Magreth, Madam Paulina, wewe uko serikalini unafanya kazi na TTB. Tunajua WTA Awards inakuja Tanzania, AFCON inakuja Tanzania. Unawashauri vipi hawa content creators mbele yetu? Fursa ziko wapi na wajipangaje?
Asante sana kwa swali zuri. Jamani, si mmeziona fursa zenyewe zilivyotajwa? Yaani Tanzania sisi ni matajiri. Kila siku nawaambia wadau kwamba Tanzania sisi ni matajiri, ila tu unataka kutumiaje au kujitajirishaje wewe sasa kama Mtanzania, au unaingia kwa upande upi? So WTA ni tuzo ambazo ni kubwa sana kidunia, ni kama Oscars za utalii. Na kama ni Oscars za utalii, ina maana watu wote au wadau wengi wa utalii tunategemea hapo ili watu waweze kutufahamu. Tunapokuwa nominated kwenye hizo tuzo ni sawa na sijui umekuwa nominated wapi, Dogo Janja? Grammy. So kwenye tuzo hizo za World Travel Awards it's like that. Yani ukitajwa mle kama uko kwenye utalii au uhifadhi au una manage kitu chochote ambacho kinavutia, trust me, yani ni sawa na sijui umewekwa wapi, kwa sababu unakuwa kwanza kama nchi imeongeza hadhi, ina maana na vivutio ambavyo vimewekwa. Kwa mfano kama kipindi hichi John, kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Tanzania na World Travel Awards, kwa mara ya kwanza TAWA au Tanzania Wildlife Authority na TFS and Tanzania Forest Services ndo wameingia. Unajua zamani walikuwa wanaaminika tu wao wanahifadhi miti na kule mambo ya uwindaji, walikuwa kama hawapo kwenye utalii. Lakini kwa mara ya kwanza baadhi ya vivutio vyao vimeingia. Jamani, yani ile kama Watanzania ni kitu cha kujivunia. Ina maana tunazidi kupanda matawi kwenye ngazi ya kidunia. Kwa sababu unapoingia zile kama nominee tu, hata kabla hujashinda, tayari umeingia kwenye huo uwanda wote wa kujitangaza kwenye masuala ya utalii na uhifadhi. Yaani kuna watu ndio wamesikia kuhusu Mpanga Kipengere baada ya kuwa nominated. Kwa hiyo ni njia nyingine ya promotion. So sasa hivi nominations zimefunguliwa na zinafungwa mwezi wa 7. Hiyo ni fursa. Kuna watu wana uwezo wa kufikiri na kuandaa campaigns wengi sana. Our content creators wanatofautiana uwezo. Kuna mtu ni mzuri wa event, kuna mtu ni mzuri wa campaigns, kuna mtu ni mzuri wa kuweza kushawishi watu ili waweze kupigia kura vivutio. That's an opportunity. Mtu ana uwezo wa kuandaa proposal yake na kuangalia makampuni mangapi. Sasa hivi nominees ni 85. Hao 85 ni kampuni za utalii, ni taasisi za kiserikali. Kwa mfano TTB, au TTB inasimama kama Tanzania kwa ujumla of course, kwa sababu nchi kama destination. Lakini Ngorongoro wapo, TANAPA wapo, TAWA, TFS, kampuni za utalii. Hiyo inamaanisha nini? Hawa watu wote watakuwa wanahitaji watu wa kuwasaidia kupiga kura. Yamkini hawawezi kwenda kwenye mashule. Wewe umepitia kwenye hizo tuzo, umeangalia ni kina nani wako nominated.
Umeangalia kuna fursa gani ambayo labda wewe utawasaidia kutengeneza content ili kufanya matangazo yaweze kuwafikia watu na waweze kuwapigia kura washinde. Au wewe mwenyewe unaweza ukajiunga katika timu zake za kusababisha yeye aweze kuendelea kuonekana zaidi kwamba kawa nominated. Hiyo tayari ni fursa hapo kabla tuzo hazijafika nyumbani. Lakini hizo tuzo ni kwa mara ya kwanza zitakuwa zimekuja bara la Afrika, na ushindani ambao tunashindana kwa mwaka jana tulibeba kwa bara la Afrika. Hiyo ni kwa kidunia. Ina maana mabara yote duniani yanakuja ndani ya Tanzania kwa ajili ya tuzo hizo. Another opportunity. Wewe unajiweka kwenye nafasi gani na kutangaza kwa kile unachokifanya? Kuna influencers ambao wanakuja strictly, anakuja kufanya kazi na fulani. Nitakapoenda Tanzania nilimuona Izoba, nataka nitakapofika Izoba anionyeshe sehemu fulani. So wewe unajiweka kwenye nafasi gani kutaka kuweza kuwin hii kama opportunity? So tuzo zinakuja za kidunia ndani ya Tanzania, lakini sasa hivi campaign ya voting imefunguliwa. Wadau wengi wanahitaji support ya visibility. Ni eneo lako wewe kama content creator, na hii sasa inaunganisha pesa, si ndio Magreth? Kwa sababu hii utaanza kufanya wewe kwa favors, lakini akikuona unafanya vizuri na una support, yamkini atakulipa umfanyie kazi na probably ukaajiriwa kabisa kama content creator katika kampuni yake kutokana na output utakayokuwa umeitoa. So tuna vingi ambavyo vipo na tuna uwezo wa kuvitumia. AFCON is coming jamani. Tuna watu kama kina Zero Brain, tunawategemea. Ukimwangalia tu hata sisi tusiojua mpira anakuvutia. So kuna watu wengine wenye aina tofauti za content ambazo wana uwezo wa kutumia kuendelea kuonesha kwamba AFCON is coming to Tanzania. Hakuna alikuwa anamlipa Zero Brain mwanzo, ni yeye na michezo yake, lakini leo anaenda Morocco, watu wote tunafikiria tutamtumiaje Zero Brain inapokuja kwenye AFCON. So wewe unajiweka kwenye position gani kuelekea AFCON? Unatangaza Airbnbs, unatangaza wewe vivutio vya utalii, unaandaa packages, unajaribu kutoa information kwamba watakapokuwa Tanzania waende wapi, wale wapi, chakula gani kipo, waende upande gani. So fursa zipo nyingi sana, yani tusiseme hakuna cha kufanya. So amua, chukua niche yako sasa hivi, tumia fursa. Alafu hii sasa hivi fedha ziko nje nje, kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha unawakamata wadau, alafu kazi inaendelea.
Naomba tuwapigie makofi panelist wetu kwa elimu nzuri waliotupa kwa leo. Asanteni.
Asante sana kaka Izoba. Jamani, naomba tuwapigie tena makofi ya nguvu. Nilikuwa na sita kuwapunguzia muda kwa sababu mada yenyewe ilikuwa tamu, mimi mwenyewe nilikuwa darasani nikajisahau mpaka nimepitiliza dakika kadhaa, lakini kwa nia njema naamini kabisa Arusha imepata kilicho bora kabisa. Tumezunguka mikoa mingi, lakini niseme ukweli, leo hapa vitu vimeshuka vya ukweli kabisa. Naomba tuwapongeze tena. Sasa ninawaarifu, kuna wengine nimeambiwa mlikuwa sio mnasinzia, mlikuwa mnakwepa mawe. Tuko live kupitia Maelezo TV na wadau wa Maelezo TV wengine wamenyanyua kwenye hendo zao, social media nyingine zimepeleka live. Kwa hiyo naomba mkae makini, ukae vizuri, tai yako hiyo imekaa vizuri, maana nyumbani wanaweza wakakuona kidogo umepotea, kumbe umeaga unakuja huku, lakini kumbe hauko hapa. Ninaomba tuweze kusimama, sijui kama tutatosha hapa mbele, wapiga picha. Naomba hii panel tuweze kupata picha yao. Karibu sana jamani, hongereni sana kwa na ningeomba msiondoke, maana kuna maswali bado. Baada ya mada ya tatu tutaruhusu watu waulize maswali. Naomba msimame hapo mbele, wapiga picha tafadhali. Naomba tupate picha ya panel. Wakati huo naomba mada ya pili nimkaribishe Bwana
Safari Podcast.